Naomba ukae vizuri. Semina yetu imeanza na ndio inaendelea. Amen. Huwa nina mambo mengi nilijua lifundisha, wewe huwezi ukajua. Kuna vitu vingi niliacha kwa sababu ya muda, lakini nunua hiki kitabu cha Malimbuko jamani. Shilingi ngapi? Ni 5,000 Malimbuko. UPEO wa Ukombozi 7,000. Ni bei gani hiyo jamani? Tatizo la watu waliookoka hawataki kusoma. They don't want to read and study. Mungu habariki ujinga. Mungu habariki nini? Ujinga. Mungu anabariki maarifa. Nimefundisha mambo haya makanisa mengi. Wale ambao wamenisikiliza wakawa aggressive kutendea kazi, leo hii wako mbali. Na walikuwa na maisha mabaya sana ya ulala hoi. Leo hii wanatabasamu. Lakini kwangu, pamoja na kuwa nimefundisha makanisa mengi, modo ni Manyoni. Muulize mchungaji, muulize Chihoma, muulize. Atakwambia. Ni haya haya. Wao nilichowapendea, walikuwa na rekodi na cassettes. Alafu nikiondoka wanagombania kanda. Walikuwa nasikiliza tena na tena, tena na tena, kuhakikisha wanaelewa kila kitu, alafu wanatendea kazi. Hawa wakawa wanainuka, wanainuka, wanainuka. Muulize mchungaji Chihoma, Dr. Chihoma atakwambia. Hii huduma naipenda sana. Anaipenda sio kwa maneno, kwa vitendo. Siwezi kueleza appreciation zake, kwa sababu kanisa lake hapakuwepo hata tajiri mmoja. Makanisa mengine nimefundisha, wamo matajiri, wengine bado ni walalahoi. Kama Igoma Mwanza 2010 nilikwenda kufundisha somo hili hili, UPEO wa Ukombozi Wetu na matoleo yote. Alafu nikarudi Septemba baada ya miezi 9, nikasukumwa kuwauliza wangapi kwa kipindi hiki cha miezi 10 mmeondokana na umaskini. Walinyosha kabisa, walikuwa wengi sana. Nikamwambia waje mbele, nikaomba msaada wa hesabu. Walipatikana wanawake 24 na wanaume 8. Kuna mzee wa kanisa hakuwepo, wa 9. Walikuwa jumla wangapi? 33. Kwa kipindi cha miezi mingapi? Tangu Disemba mpaka Septemba. Wangapi? 30 na ngapi? Na 3. Waliondokana na nini? Na umaskini. Sasa niliporudi Septemba kufundisha awamu ya pili, vyanzo vya baraka, ambapo narudia utoaji na mambo mengine yanayoleta baraka, nikafundisha, nikaondoka. Nikarudi awamu ya tatu, mwaka wa tatu. Nataka sasa wale wa Septemba mlionisikiliza nikifundisha, matajiri ni wangapi? Walinyosha mikono. Walikuwa jumla yao 24. Kwa kipindi cha miaka mingapi? Miwili. Jumulisha na wale 30 na ngapi? Na 3 na 24. Wangapi? 50 na ngapi? Na 7. Wameondokana na nini? Na umaskini kwa kipindi cha miaka mingapi? Miwili tu. Na miongoni mwao, naomba unisikilize, miongoni mwao kilichonifurahisha ni wamama 4 mnaoita mama lishe, mama ntilie. Walikuwa aggressive, wakatendea kazi hayo. Hiyo biashara ya kuuza vyakula na misose na vyai isiyo na tija walishaachana nayo, Wako kwenye biashara sasa, ambapo mzunguko mmoja tu faida za malaki. Hao sasa ni walinisikiliza mara ya kwanza. Niliporudi mara ya pili wakasikia na nimekuja kufundisha vyanzo vya baraka. Mwalimu Tita, tutakusikiliza. Tulikotoka na wewe na semina ile ya kwanza ni kubaya. Wamama wane wakaachana na hii kutengeneza vyakula wanauzia watu, ambapo ni hela kidogo tu. Alafu mwingine aliye ni impress ni mzee wa kanisa. Yeye alifanya vituko kweli, waliniweka lodging hotelini. Sasa nilikuwa nashangaa, ni mtu anakaribia kustaafu. Yaani alinithamini, hajawahi hata kuniona. Wengine wananiona ni mtu wa hovyo hovyo, hopeless, no respect, no dignity. Lakini yeye alinipa heshima na dignity isiyo ya kawaida, mpaka nikachanganyikiwa. Nikamuuliza mchungaji, inakuwaje huyu mzee anapiga pasi nguo zangu ananiletea chumbani? Hakuna vijana kanisani wa kufanya shughuli hii. Akasema huyu amesema atafanya hii shughuli, hataki mtu mwingine. Halafu kitu kingine cha maana, aliapa kabisa, huyu mwalimu atakalofundisha nitatenda kabisa kama anavyosema, nione nini kitakachotokea. Hapo ndio aliponifurahisha. Unanisikia? Sasa tangu Disemba mpaka narudi kwa mwaka moja alijenga nyumba hizi mbili. Nyumba ngapi? Mbili. Kwa mafundisho haya haya. Nyumba mbili. Kwa sababu alikuwa aggressive, halafu akanipa heshima sio ya kawaida, na akaapa huyu atakalolifanya nitalitendea kazi. Alijenga nyumba mbili. Halafu akastaafu. Alikuwa hana kazi tu, alikuwa yeye ni driver tu anaendesha gari za wakubwa. Lakini Mungu pesa iliflow. Halafu Mungu akamwita kurudi nyumbani Sengerema kuanzisha kanisa. Shuhuda ni nyingi. Kuna wengine wananisikiliza kupitia YouTube. Wanakuwa aggressive, wanatendea kazi, wana breakthrough. Wakati wanaonisikiliza live kama hivi, inasikiliza vinatoka, hakuna wanachofanya, wanabaki vile vile. Wanaonisikiliza kwa njia ya mtandao na kutenda sasa wanavyofundisha wanainuka. Kuna kijana mmoja alikuwa Sweden. Angalia kwenye ramani, ni mbali kweli, mwisho wa dunia. Anisikiliza kupitia YouTube nafundisha malimbuko akiwa Sweden, vile nilivyoelekeza jinsi ya kutoa malimbuko akafanya. Mshahara wote, alisoma masters akapata kazi, mshahara wote akatoa malimbuko. Kilichofuatia ni mipenyo. Yaani alibarikiwa kupita kawaida mpaka akachanganyikiwa. Mama yake ni mchungaji, kampigia simu, mama, Mwalimu Tito namjua. Akasema nimemsikiliza kupitia YouTube nikiwa huku Sweden, Stockholm. Nikafanya kama anayofundisha, nikatoa mshahara wangu wote. Sasa kilichofuatia ni mapato, si mapato. Naomba mwalike huyu mwalimu. Akamwambia huyu huwa nakujaga kanisani kufundisha. Alikuwa Sweden, Stockholm. Alafu mtu mwingine Iringa, yeye tena sio EAGT, ni Kerupiti, na yeye nikamwambia anisikilize kwenye YouTube. Nilikuwa nafundisha mito ya baraka, malimbuko. Tena yeye ni engineer na sio mlala hoi, ameshatajirika, ana nyumba nzuri, ana gari, ye na mkewe wana shule, They have money. Sasa mshahara wote wa Januari 2019 alitoa kabisa. Kilichofuatia hapana. Alichanganyikiwa kabisa. Too much financial blessings alivuna kweli. Mpaka ilipofika tarehe 1 Julai mwanzo wa mwaka wa fedha, alitoa tena malimbuko. Alitoa tena malimbuko. Huduma yangu anaithamini sana. Nitaendelea kutoa shuhuda. Somo letu ni upeo wa ukombozi wetu. Halafu hivi vitabu siandiki kwa sababu nafanya biashara, uniondoe huko, na siandiki kwa sababu ni msomi. Naandika kwa sababu Mungu aliniamuru kwa kiboko tarehe 25 Disemba 1992. Nikajitetea gharama za uchapaji. Mungu akasema nitasema na kaskazini toa, kusini achia, vitabu vitachapwa. Tena nikaamuriwa kurekodi mafundisho. Kwa hiyo ninaandika vitabu kwa sababu nimeamriwa na nani? Na Mungu. Lakini vile vile kipaji cha uandishi ninacho tangu nilipokuwa nasoma shuleni. I was among the 5 best writers high school. Kwa hiyo si uandishi wa kubabaisha. Lakini somo letu ni upeo wa ukombozi wetu. Kiini chake ni Wagalatia sura ngapi? Ya 3 aya ngapi? 13. Na hapo sasa nataka kila mtu kabisa, kama kweli umenisikiliza asubuhi na leo na sasa unanisikiliza jioni, hilo andiko ulijue, ulitamke bila kulisoma. Turudie wote, Kristo alitukomboa. Tamka, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Nilisha kuonyesha ni Warumi 10 aya 8, ndipo panatuelekeza Mungu anachotaka neno liwepo wapi? Vinywani. Kutoka vinywani linaenda wapi? Mioyoni. Tukilitendea kazi linaleta nini? Mabadiliko. Sasa laana ya Torati niliwaambia kwamba ilisababishwa na anguko la Adamu na Hawa walipokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kilichotokea hapo hapo ni nini? Walikufa kiroho. Sawa? Walikufa nini? Kiroho. Ehe, nini kilichofuata? Magonjwa na udhaifu aina zote. Tunaenda pamoja. Alafu tatu ni nini? Umaskini. Sasa mambo matatu jamani, kila mtu afanyeje? Hayajui. Amen. Sasa ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 aya 24, Biblia inasemaje? Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili sisi tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake Yesu tuliponywa. Hapo tunaona majanga matatu yaliyofuatia anguko la Adamu na Hawa. Tunaona kwanza kifo cha nini? Cha kiroho. Katika maneno haya, yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya nini? Juu ya mti, ili sisi tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya nini? Ya haki. Mpaka hapo ni ukombozi wetu kinini? Kiroho. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Mimi nafuatilia makanisani na kwenda sehemu mbalimbali. Yaani watu wameokoka, lakini neno la Mungu bado halijaingia sawa sawa.
Kuna vitu wanavichukulia kama wanajua, kumbe hawajui lolote. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili sisi tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya nini? Ya haki. Alichukua dhambi zetu. Sasa nataka nikupe ufahamu. Wakorintho wa pili sura ya 5 aya 21. Wakorintho wa pili sura ya ngapi? Ya 5 aya ngapi? 21. Panasemaje? Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye. Tunaunganisha hapo. Unaelewa maana yake hapo? Yeye asiyejua dhambi ni nani? Yesu hakuwa na dhambi. Mungu alimfanya kuwa nini? Dhambi. Kwa maneno mengine, Mungu alimtoa kuwa dhabihu ya nini? Ya dhambi zetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Mungu alimfanya Yesu ambaye hakuwa na dhambi kuwa dhabihu ya nini? Ya dhambi zetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Na hayo yalifanyika pale msalabani. Ukisoma Mathayo 27 aya 46, hapo ndipo yalipofanyika. Yesu akiwa pale msalabani alisikika akilia kwa sauti akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani, na maana yake ni Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa huwa nauliza makanisani nikifundisha somo hili, ni kweli Mungu alikuwa amemwacha? Mnasemaje? Ni kweli Mungu alikuwa amemwacha? Sinasikia. Sasa Yesu alikuwa anatania pale. Alikuwa anatania, alikuwa anajifurahisha. Alikuwa anasema uongo. Eloi, Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanyaje? Umeniacha. Ni kweli Mungu alikuwa amefanyaje? Amemwacha kwa kitambo. Kwa sababu gani? Ni wakati ule ule ambapo ametwishwa dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Ni wakati ule ule Yesu ametwishwa mzigo wa nini? Wa dhambi ya ulimwengu. Ni wakati ule ule Yohana sura ya kwanza aya 29 panasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Ni wakati huo huo amechukua dhambi ya nani? Ya ulimwengu. Na Mungu hana ushirika na nini? Na dhambi. Mungu haangalii nini? Dhambi. Wakati huo huo Yesu amechukua dhambi ya ulimwengu, Mungu akampa nini? Kisogo. Akaukosa nini? Uwepo wa Mungu. Miaka yote 33 na miezi 6 aliishi katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Alihudumu katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Lakini dakika muda ule ule ambapo ametwishwa dhambi ya ulimwengu, Mungu alimpa nini? Kisogo. Aliukosa uwepo wa nani? Wa Mungu. Ilikuwa ni wakati mgumu kabisa, so painful. Umeelewa sasa? Umeelewa sasa? Yesu alikuwa anasema kweli. Mungu alikuwa amemwacha kwa kitambo, kwa sababu ni wakati ambapo ameichukua dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Ni wakati ameichukua dhambi yako, ameichukua dhambi yangu, ameichukua dhambi zetu. Na Mungu haangalii nini? Dhambi. Mungu hana ushirika na nini? Na dhambi. Amempa nini? Kisogo. Imeeleweka? Petro wa kwanza sura ya 2 aya 24, narudia pale tena.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili sisi tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Mpaka hapo ni ukombozi wetu kiroho. Na kwa kupigwa kwake Yesu tulifanyaje? Tuliponywa. Kwa hiyo kati ya yale majanga matatu ambayo ni laana ya Torati, kifo cha kiroho, magonjwa na udhaifu aina zote, hayo mawili tunayapata Petro wa kwanza sura ya 2 aya 24. Janga la tatu la umaskini ni Wakorintho wa pili sura ya 8 aya ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 aya ya 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Tuseme tena maneno hayo. Maana tumejua. Tamka, maana tumejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu sisi, ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Jihusishe wewe mwenyewe. Maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yangu mimi, ingawa alikuwa tajiri, ili mimi nipate kuwa tajiri kwa umaskini wake. Ni wewe uliyeokoka. Ni wewe uliyeokoka. Umeokoka ukiwa ni maskini. Kwa andiko hili umaskini bye bye. Umaskini bye bye. Lakini nitafundisha siku yake. Amen. Ni Wakorintho wa pili sura ya 8 aya ngapi? Ya 9. Amen. Sasa nianze somo la kwanza. Naanza na ukombozi wetu kutokana na kifo cha kiroho. Si ni majanga matatu? Tunaanza na janga lililoanza kabisa. Ukombozi wetu kutokana na nini? Na kifo cha kiroho. Amen. Ambacho kilifuatia anguko la Adamu na Hawa kwa kula matunda yale ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, walikufa kinini? Kiroho. Sasa kwa habari za vifo, kuna aina tatu za vifo. Wewe andika tu kwa kifupi aina tatu za vifo, huhitaji kuandika sentensi yote. Aina tatu za nini? Za vifo. Umeandika aina tatu za nini? Za vifo. Halafu nambari 1 ni kifo cha kiroho. Namba 2 kifo cha kimwili. Namba 3 mauti ya pili. Hivi pia ni vitu ambavyo wanatakiwa kujua watu wote makanisani. Tuache mchezo. Tunafuga ujinga isivyostahili. Niulize tena, kuna aina ngapi za vifo? 3. Aina ya kwanza kifo cha kiroho. Aina ya pili kifo cha kimwili. Aina ya tatu mauti ya pili. Twende hatua ya mbele sasa. Maana ya vifo hivi. Tuone maana yake. Maana ya vifo hivi aina tatu. Na mambo yote yamo katika hii kitabu cha Upeo wa Ukombozi. Nimeandika vizuri kabisa. Very crystal clear. 7,000 tu. Tuanze na maana ya kifo cha kiroho. Tunaanza na hapo. Tunaipata wapi? Isaya 59 aya ya kwanza na ya pili. Maana ya kifo cha kiroho tunaipata Isaya 50 na 9 aya ya kwanza na ngapi? Na ya pili. Panasemaje? Tazama mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, na sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kufanyaje? Kusikia. Kwa maneno mengine, sikio la Bwana si zito hata lisiweze kusikia, na mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa, lakini maovu yenu yamewatenganisha ninyi na nani? Na Mungu wenu. Kwa maneno mengine, dhambi zenu zimewatenganisha ninyi na nani? Na Mungu wenu, hata hataki kufanyaje? Kusikia. Mungu asikii maombi ya nani? Ya mwenye dhambi, isipokuwa tu kama mtu ni mwenye haki na anatenda mapenzi yake. Yohana sura ya 9:31. Vimeingia ingia. Kwa hiyo hapo ndo tunaona maana ya kifo cha kinini? Cha kiroho. Sasa andika. Kifo cha kiroho ni utengano kati ya Mungu na mwenye dhambi. Kifo cha kiroho ni nini? Utengano kati ya nani na nani? Kati ya Mungu na mwenye dhambi. Kifo cha kiroho ni utengano kati ya Mungu na nani? Na mwenye dhambi. Tunaenda sasa kifo cha kinini? Cha kimwili. Kifo cha kimwili maana yake imeelezwa Yakobo sura ya 2 aya ya 26. Yakobo sura ya 2 aya ngapi? 26. Panasemaje? Mwili pasipo roho umefanyaje? Umekufa. Sasa kifo cha kimwili na chenyewe ni nini? Ni utengano kati ya mwili na nini? Na roho. Kifo cha kimwili, narudia tena, ni nini? Utengano kati ya nini? Ya mwili na roho. Vinaeleweka eleweka? Tunaangalia maana ya mauti ya pili. Maana ya mauti ya pili tunaipata Wathesalonike wa pili sura ya kwanza ukianzia aya ya 6 hadi 9 ikiwemo, lakini maana yenyewe iko aya ya 9. Ili kupata uelewa vizuri tunaanzia aya ngapi? Ya 6. Panasemaje? Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi na wale kwa maana ni haki mbele za Mungu kuwalipa wao watesao. Mungu analipiza kisasi wale wanaotutesa na anatulipa raha sisi tunaoteswa. Amen. Wakati wa kufunuliwa kwake Yesu katika mwali wa moto, akija pamoja na malaika zake kulipiza kisasi makundi mawili. Kundi moja ni watu wasiomjua Mungu. Hao ni watu gani? Muulize mwenzako, watu wasiomjua Mungu ni watu gani? Ni wapagani. Ni wapagani, hawajawahi kumwamini Mungu, kumwamini Yesu. Alafu kundi la pili ni watu wasioitii nini? Injili. Watu wasioitii Injili ni nini? Ni sisi tuliookoka. Kuna watu wanaokoka alafu wanafundishwa vitu hawataki kupokea, hawataki kutenda. Utakwenda mbingu ya nani? Watu wasioitii Injili sio wapagani, sio watu wa dini, ni sisi tuliookoka ambao sio watendaji wa nini? Wa neno.
Unyakuo ukitokea watu watashangaa kabisa. Watu wengi makanisani watabaki, ni wachache watakao kwenda. Kwa sababu wengi wanafundishwa neno, wanaelewa, lakini wataka kutenda, wanapuuza. Sasa tutakwenda mbingu ya nani? Na makundi yote mawili wataadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana. Kutengwa na nini? Na uso wa Bwana. Hapo ndo tunapata maana ya mauti ya pili. Na maana ya mauti ya pili kwa neno lingine utakwenda Ufunuo wa Yohana sura ya 20 aya 14. Ile hukumu ya wenye dhambi. Vitabu vitafunguliwa na kitabu cha uzima kitafanyaje? Kitafunguliwa. Vitabu vitafunguliwa. Maana yake nini? Kila mwenye dhambi ana kitabu chake ambacho kimeorodhesha dhambi anazotenda. Umenipata? Kila mtenda dhambi anacho kitabu chake, kinaitwa kitabu cha hukumu. Ndio maana imeandikwa pale ukisoma Ufunuo 20 aya 11 hadi 15, na vitabu vikafunguliwa. Ni kila mtu ana kitabu. Alafu kitu kingine uelewe, pamoja na maelezo ya dhambi zinazotendwa, kuna video pia ambayo inachukuliwa. Umesikia? Kuna nini? Video inachukuliwa. Siku ya hukumu kila mtu atafunguliwa nini? Video ya maisha yake, alivyokuwa na dhambi, alivyokuwa na sema, anadharau, anapuuza. Video. Alikuwa anakunywa pombe wapi? Alikuwa na zini wapi? Alikuwa anavuta sigara lini? Vituko vyote video ataiona, alafu na ataona pia na vimeandikwa katika kitabu cha hukumu. Alafu Biblia inasema itakuwa kama mtu jina lake halikuandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Kitabu cha uzima ni kimoja. Atatupwa katika ziwa la nini? La moto. Na hiyo ndo nini? Mauti ya pili. Mwambie mwenzako, mauti ya pili ni ziwa la moto wa milele, ambapo wenye dhambi watatupwa humo na kutengwa na Bwana Mungu milele na milele. Kwa hiyo mauti ya pili ni utengano kati ya Mungu na mwenye dhambi milele. Umeeleweka? Kwa hiyo maana za vifo aina tatu nimetoka kueleza, lakini maelezo yote kuna neno moja halitakiwa kukosekana. Kama ningetoa mtihani, eleza maana ya kifo cha kiroho, eleza maana ya kifo cha kimwili, eleza maana ya mauti ya pili. Neno gani ambalo linatokea katika maelezo hayo? Utengano. Hilo neno likikosekana katika maelezo yako, nakupa mkasi. Huko mbeleni nitakuwa naendesha semina huku natoa mtihani na kusahihisha. Tunafanya mchezo. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kila mtu ameelewa maana ya aina tatu za vifo, unamezijua na maana yake. Sawa? Ngoja sasa tuanze na moja. Tuanze na kifo cha nini? Cha kiroho. Nikupe maelezo. Kifo cha kiroho umeshaambiwa ni utengano kati ya Mungu na nani? Na mwenye dhambi. Lakini bado kuna uwezekano wa mtu kutoka wapi? Mautini na kuingia wapi? Uzimani. Na sisi tulioko hapa kama tumeokoka, tulishatoka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Yohana sura ya 5 aya 24. Yohana sura ya 5 aya ngapi? 24. Sisi tunajua ya kuwa tumeshatoka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya 14.
Kwa hiyo sisi tumeshatoka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Lakini tusifurahi kwa sababu gani? Tunao ndugu zetu ambao hawajafanyaje? Hawajatoka mautini kuingia uzimani. Hao wanaitwa nini? Ni maiti kiroho. Umesikia? Kila mtu ambaye hajaokoka ni nini? Maiti kiroho. Kuna wamama wengine wameokoka lakini waume zao hawajafanyaje? Hawajaokoka. Na kuna wengine wababa wameokoka lakini wake zao hawajafanyaje? Hawajaokoka. Na wengine familia baadhi wameokoka, wengine hawajaokoka. Wengine ndugu hawajaokoka, ndugu na jamaa, wengine wameokoka hawajaokoka. Kwa hiyo tunazo maiti kila mahali. Majumbani mwetu tunazo nini? Maiti. Vijijini, mijini, mitaani, mavyuoni, katika ofisi mbalimbali kuna nini? Maiti. Ni watu gani hao? Watu ambao hawajaokoka. Kwa maneno mengine, kuna maiti nyingi ambazo zinafanyaje? Zinatembea. There are so many moving corpses. Ni watu ambao wanaishi wakiwa wamekufa kinini? Kiroho. Na sisi tuliokutoka mautini kuingia uzimani, kazi yetu ni kuwashuhudia na kuwaleta kwa nani? Kwa Yesu. Na kinachotakiwa ni kufunga na kuomba mpaka Kristo azaliwe ndani yao. Amen. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo elewa, watu ambao hawajaokoka, haijalishi ni matajiri wanatenda dhambi, haijalishi wana vyeo wanatenda dhambi, haijalishi sijui wamesoma sana, wana rundo la mashahada. Kama classmate wangu mmoja alikwenda abroad akabukua, akarudi ana degree 7, 7 degrees. Moja ikiwa PhD, masters 2, first degree 3, ya tatu au 4 hivi, bado hajaokoka. Haijalishi kama mtu amesoma sana, anatenda dhambi, yeye ni nini? Haijalishi kama mtu ana cheo kikubwa na heshima zake, watu wanamtetemekea kipita, magoti yanagongana, lakini yeye ni nini? Ni maiti. Haijalishi mtu ni pande la mtu kama Goliath, yeye ni nini? Kama anatenda dhambi ni maiti. Haijalishi kama mtu ni kafupi kama mbirikimu kanatenda dhambi, yeye ni nini? Maiti. Naelewa tunazo maiti nyingi kila mahali. Amen. Ni Ezekiel 18 aya 4. Tazama, roho zote ni mali yangu. Kama ilivyo roho ya baba mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Kila roho itendayo dhambi imefanyaje? Imekufa. Hapo tunaelezwa kuwa kuna kifo cha kiroho. Kuna watu wanaishi lakini kwa sababu wanatenda dhambi ni nini? Ni maiti. Halafu ukienda Waefeso sura ya 2 aya ya kwanza na ya pili, panasemaje? Ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na dhambi zenu mlizoziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Nanyi mlikuwa wafu. Ni Paulo alikuwa anaandikia Waefeso kabla hawajaokoka walikuwaje? Walikuwa wafu. Amen. Walikuwa wafu. Kwa hiyo hapo tunaambiwa kwamba kuna kifo cha kiroho. Amen.
Kuna kifo cha kiroho. Na Yesu alikuja kutukomboa kutokana na kifo cha kiroho. Amen. Alikuja kutukomboa kutokana na kifo cha kinini? Cha kiroho, ili tutoke mautini kuingia wapi? Uzimani. Ni uzima wa milele. Ni uzima wa milele. Na uzima wa milele ndo ni nini? Uzima wa milele ndo huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje? Uliyemtuma. Ni Injili ya Yohana sura ya 17 aya 3. Amen. Tunaenda pamoja mpaka hapo. Tunaenda pamoja mpaka hapo. Alafu kwa habari za kifo cha kimwili ambacho ni utengano kati ya mwili na nini? Na roho. Naomba nisikilize vizuri. Hivi sisi tulivyo tukiwa hai hivi, kama una habari, kila mtu ni watu wangapi? Wawili. Ni Wakorintho wa pili sura ya 4 aya ya 16. Wakorintho wa pili sura ya 4 aya ngapi? 16. Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hapo panaposema kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje, ni tafsiri sio sahihi. Katika Kiingereza wanasema outward man. Outward man. Anaposema utu wa ndani, tafsiri kosewa. Kwa Kiingereza wanasemaje? Inward man. Sasa tafsiri sahihi ingekuwaje? Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa mtu wetu wa nje anafanyaje? Anachakaa, anazeeka, anakongoroka, anavia, lakini mtu wetu wa ndani anafanywa upya siku kwa siku. Ni sisi tuliookoka. Kwa hiyo kila mtu ni watu wangapi? Wawili. Mtu wa nje ambaye ni mwili na viungo vyake, na mtu wa ndani. Na ukielewa wewe ni mtu wa ndani, huwezi kuishi kama nani? Kama mtu wa nje. Na hapo ndo kuna mgogoro kati ya mtu wa ndani na mtu wa nje. Hilo somo huwa nalifundisha na linahitajika kweli, kwa sababu watu wengi wameokoka, lakini wanaishi zaidi kinini? Kwa kufuata nini? Mtu wa nje. Kwa kufuata nini? Mtu wa nje. Matakwa ya mtu wa nje ndio yanazingatiwa dhidi ya matakwa ya nani? Ya mtu wa ndani. Ni Warumi sura ya 8 aya 8. Wale wafuatao mwili hawezi kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Wale wanaoishi kwa kufuata matakwa, maelekezo ya mtu wa nje dhidi ya mtu wa ndani, hawezi kufanyaje? Hawezi kumpendeza Mungu. Hawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kila mtu ni watu wangapi? Wawili. Warumi 12 aya ya kwanza na pili panasema vizuri. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni nini? Miili yenu iwe nini? Dhabihu takatifu inayofanyaje? Inayompendeza Mungu. Sasa hapo inaposema itoeni miili yenu, kwa maneno mengine ni nini? Miili ni nini? Ni mtu wa nje. Ni sana kusema basi ndugu zangu, watoeni watu wenu wa nini? Wa nje, wawe nini? Dhabihu takatifu inayofanyaje? Inayompendeza Mungu. Sasa Mungu anaokoa nini? Roho. Anaokoa mtu wa ndani. Mungu anaokoa mtu wa ndani, haokoi nini? Mtu wa nje haokoki. Alafu tatizo lingine nini? Ni nafsi. Ni nini? Nafsi.
Na nafsi ni mambo matatu: akili, hisia na utashi. Na hapo pia kuna matatizo ya kiakili, kuna matatizo ya kihisia, kuna matatizo ya kiutashi. Sasa Mungu ameokoa mtu wako wa ndani. Mshike mkono mwenzako. Mungu ameokoa mtu wako wa ndani. Mwambie Mungu ameokoa mtu wako wa ndani. Alafu anafanyaje? Anakusubiri. Anakuangalia utafanya nini na nini na mtu wako wa nje na nini tena na nafsi yako. Ni juu yako sasa, baada ya kuwa mtu wako wa ndani ameokoka, utoe nini? Mtu wako wa nje awe nini? Dhabihu takatifu inayofanyaje? Inayompendeza Mungu. Lakini wengi wetu pamoja na kuwa tumeokoka, katika mtu wetu wa nje kuna Mungu tumbo. Umenisikia? Kuna nini? Mungu tumbo. Watu hawataki kufunga na kuomba kwa sababu wanapenda sana kumburudisha nani? Mtu wa nje. Hawataki kufunga na kuomba. Halafu wanatumia pesa zote wakizipata kumhudumia nani? Mungu tumbo. Hata watoe fungu la 10, watoe malimbuko, watoe masadaka ninayofundisha. Kipaumbele ni nini? Tumbo. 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 Mungu tumbo. Sasa hapo kuna somo linatakiwa, ni la kufunga na kuomba. Sijalifundisha miaka mingi. Miaka nyuma nilikuwa nafundisha faida 7 za kufunga na kuomba. Miaka iliyopita nilifundisha faida 25 za kufunga na kuomba. Hivi sasa natazamia kulifundisha, Mungu akipenda, mwaka huu tena Septemba Temeke. Zitakuwa ni faida 30 za kufunga na kuomba. Na ukinisikiliza nikizichambua halafu sifunge na kuomba, wewe ni mtu wa kupotea. Yaani tunaendekeza tumbo, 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 tumbo. Halafu na burudani ya nini? Ya usingizi. Burudani ya nini? Ya usingizi. Tukilala ni moja kwa moja mpaka kuamshwa asubuhi kumekucha. Amka ufanye shughuli. Burudani ya nini? Ya usingizi. Kuna watu wanauchapa usingizi, hawezi kuamka usiku wa manane, afanyeje? Aombe. Au saa 10, saa 10:30 kabla kuja kucha aombe. Lakini yeye ni nini? Anauchapa usingizi. Namshukuru Mungu pamoja na umri nilio nao miaka 78, nalala masaa kidogo kweli. Nalala masaa kidogo. Jana nilimwambia mchungaji nasikia usingizi. Nikalala, lakini saa 8:30 nilikuwa tayari nimeshaamka. Huwa silali masaa mengi. Kuna wakati nakesha nikiomba usiku kucha. Namshukuru Mungu ili mwili ni jepesi. Ni jepesi, lakini baadhi ya watu miili inamkandamiza nani? Mtu wao wa ndani. Hata kusoma Biblia ni kusinzia tu. Hawezi kuamka kuomba. Tunaenda pamoja. Ukielewa mambo haya Bwana, kama mwili bado, kama mtu wako wa nje, mwambie mwenzako, kama mtu wako wa nje bado anamkandamiza mtu wako wa ndani, unayo kazi ya mtu wako wa nje na kumtisha chini ya nini? Ya mtu wako wa ndani. Ili mtu wako wa ndani afanyeje? Aongoze mtu wa nje. Sio mtu wa nje aongoze mtu wa ndani.
Na hapo sasa usoma Wakorintho wa kwanza 9:24 mpaka 27, utaona Paulo jinsi alivyomdhibiti mtu wake wa nini? Wa nje, na kumtiisha chini ya mtu wa ndani, ili siwe baada ya kuwa amewahubiri watu wengine mwenyewe awe mtu wa nini? Wa kukataliwa, kwa sababu endeshwa na mtu wa nje, badala ya mtu wa nje kufanyaje? Kumwendesha. Mtu wa ndani ndio anatakiwa ku take direction, kuongoza mtu wa nje. Amen. Na sio rahisi. Hapo ndipo sasa kunakuja swala la kufunga na nini? Na kuomba hatua kwa hatua mpaka mtu wa nje anapoteza nini? Nguvu. Halafu na kukesha na kuomba. Hizo hatua ni za muhimu sana katika kudhibiti nguvu na uwezo wa nini? Wa mtu wa nje, ili mtu wa ndani azidi kuwa na nini? Na nguvu na kuongoza maisha yako, kumuongoza mtu wa nje. Waliofikia hatua ya namna hiyo sasa, mambo ya kuamka kuomba kabla kuchakucha sio problem, kwa sababu mwili ni mwepesi, sio mzito tena, haukandamizi mtu wa ndani. Tunaelewana hapo? Hey, hivi vitu mimi sivisemi. Huenda kuna watu kati yenu wana matatizo hayo, wana mikandamizo ya mtu wao wa nje dhidi ya mtu wa ndani. Amen. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Sasa Yesu alikuja kutuokoa kutokana na kifo cha kiroho na vile vile kutuokoana na magonjwa na udhaifu aina zote. Sawa jamani? Kwa kupigwa kwake tulifanyaje? Hilo sinaeleweka, na watu wanapona majumbani, popote pale watu wanaombewa wanapona. Na kutuokoa na janga la tatu la nini? La umaskini. Na hilo sasa makanisani ndio limo. Umaskini ndio limo. Watu hawajua kwamba Yesu alikuja akaishi maisha ya umaskini ili kila mtu akisha okoka afike mahali yeye sio nani? Sio maskini tena, ni nani? Ni tajiri. Amen. Kwa hiyo ukombozi wetu ni katika nyanja ngapi? Tatu. Kuna mtu atasahau haya? Yesu alikuja kutukomboa katika majanga mangapi? Matatu. Amen. Sasa kwa taarifa yako, mwambie mwenzako, kwa taarifa yako, Biblia nzima ina vitabu 66. Katika Agano la Kale vitabu 39, katika Agano Jipya vitabu 27. Vyote 66 vinaongelea nini? Kwa neno moja, ukombozi. Umesikia hilo? Vitabu vyote 66 vya Biblia vinaongelea nini? Ukombozi. Kwa maneno mengine, kiini cha Biblia ni nini? Kwa neno moja, ni ukombozi. Katika Agano la Kale Mungu anaelezea ukombozi wetu kwa njia mbili. Kwa njia ya unabii na njia ya mifano. Kuna mifano mingi ya ukombozi wetu katika Agano la Kale na unabii mwingi wa ukombozi wetu katika Agano la Kale. Adamu na Hawa baada ya kula matunda yale ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu alifanya nini? Alichukua wanyama wawili akawachinja, alafu akachuna ngozi, akapata ngozi ngapi? Mbili. Ngozi moja akamvika nani?
Hawa, nyingine akamvika nani? Adam. Hizo ngozi walizovikwa Adamu na Hawa, mwambie wenzako, hizo ngozi walizovikwa Adamu na Hawa ni mfano wa vazi letu la haki, la vazi letu la nini? La haki, au vazi la wokovu. Isaya 61 aya ya 10. Tumevikwa vazi la nini? La haki. Baada ya kuokoka tunavikwa vazi la nini? La haki. Baada ya kuokoka tunavikwa mavazi ya nini? Ya wokovu. Tunaenda pamoja. Alafu kufuatia anguko la Adamu na Hawa kukatokea vizazi vya aina mbili, kizazi cha wacha Mungu na kizazi cha watu wasiomcha Mungu. Tena hicho kizazi cha wasiomcha Mungu kikazidi kuwa wengi zaidi, mpaka Mungu akagairi, kwa nini nimemuumba mwanadamu? Kati ya kizazi cha wenye haki akamwamuru Nuhu atengeneze nini? Safina, kwa sababu anataka kuleta gharika. Kaitengeneza kwa miaka mingapi? 120. Huko anahubiri, watu walipokea? Hamna. Mpaka ilipokamilika safina, Nuhu na wanae Shem na Ham na Yafet na wake zao na mkewe, jumla watu wangapi? 8 waliingia kwenye nini? Kwenye safina. Na safina ni mfano wa nani? Wa Yesu, ambamo tunatakiwa kuingia ndani yake ili tusalimishe maisha yetu milele na milele. Amen. Alafu kukombolewa kwa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri ni mfano wa ukombozi wetu kama huna habari. Amen. Misri ni mfano wa maisha ya dhambi. Farao ni mfano wa shetani. Musa aliyowakomboa ni mfano wa Yesu. Wana wa Israeli waliokombolewa ni mfano wetu sisi tuliookoka. Kwa hiyo katika Agano la Kale kuna mifano mingi sana ya nini? Ya ukombozi. Na vile vile kuna unabii mwingi wa nini? Wa wokovu, wa ukombozi wetu, ambao ulitolewa na Mungu mwenyewe Mwanzo 3:15. Mara tu baada ya Adamu na Hawa kufa kiroho, Mungu alitoa ahadi ya kuweka, nitaweka wadui kati yako na huyo mwanamke, kati yako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na utamponda nini? Kisigino. Huo ni unabii ukitolewa kwa mara ya kwanza kuhusu ukombozi wetu. Uzao mwanamke anayeelezewa hapo ni nani? Ni Yesu, ambaye alikuja kwa wakati mwafaka akaponda kichwa cha nini? Cha nyoka, ambacho ni mamlaka ya shetani. Na nyoka ni nani? Shetani. Aliharibu mamlaka ya shetani. Katika kuharibu mamlaka ya shetani, shetani naye alimponda nini? Kisigino. Hapo ni mateso ya Yesu msalabani. Na uzao mwanamke maana yake nini? Mungu alikuwa anamaanisha kuwa mkombozi wa ulimwengu atatungwa mimba kwa njia ya muujiza, the virgin birth. Wanasema hiyo ilirudiwa na Isaya sura ya 7 aya 14. Tazama Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua nini? Mimba. Amen. Na Isaya alitoa unabii mwingi kuhusu Yesu, kutunga kwake mimba, kuzaliwa kwake, huduma yake na kifo chake msalabani, na utukufu atakokuwa nao baada ya hapo. Na hakuna nabii aliyetabiri mambo mengi yanayomhusu Yesu kama mkombozi wetu kama Isaya. Ndio maana anaitwa mkuu wa manabii, the prince of prophets. Amen. Na nabii Isaya alikuwa na nabii wake mwenza ambaye ni Mika.
Ujumbe wa Mika na ujumbe wa Isaya ni ule ule, walengwa tofauti. Isaya alikuwa wa ukoo wa kifalme na alitoa ujumbe kwa watawala, matajiri, watu walio neemeka. Ujumbe wake ulikuwa kama wa Mika ambaye alitabiri kwa watu wa kawaida ambao ni wengi zaidi. Amen. Mika na Isaya ni manabii wenza. Amen. Ni kama vile Malaki na Zakaria manabii wenza. Ni kama vile Daniel na Ezekiel ni manabii wenza. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba katika kipindi chote cha Agano la Kale Mungu alitangaza habari za ukombozi kwa njia ngapi? Njia ngapi? Mbili. Mupo? Njia ngapi? Njia zipi? Unabii na mifano. Akiuandaa ulimwengu kwa ajili ya kumpokea nani? Mkombozi wa ulimwengu. Na kwa wakati mwafaka Yesu akaja, kazaliwa Bethlehemu kama ilivyotabiriwa na nabii Mika. Amen. Lakini alizaliwa pasipo sirika ya kutenda dhambi ili aweze kuchukua dhambi zetu. Alihitajika mkombozi asiye na sirika ya kutenda dhambi. Amen. Na kafa msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Na tangia hapo habari za ukombozi zikaanza kufanyaje? Kuhubiriwa. Kuanzia wapi? Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Matendo sura ya kwanza ya 8. Kwa hiyo kitabu cha Matendo tunaona ni ukombozi wetu unahubiriwa kwa sababu Yesu ameshakufa, ameshafufuka. Kwa hiyo ulimwengu unatangaziwa habari za ukombozi. Baada ya Matendo kunakuja nyaraka 21. Nyaraka 7 za watu wengine na nyaraka 14 za Paulo. Katika nyaraka zote 24 tunaona mambo mawili. Kwa upande mmoja tunaona maana ya ukombozi wetu na mwenendo wetu tuliokombolewa katika nyaraka zote 21. Kumebaki kitabu cha Ufunuo ambacho tunaona mwisho wao waliokombolewa, tutaingia katika malango ya jiji ya Yerusalemu mpya, huku waliokataa kukombolewa kitupa wapi? Jehanamu. Yaani hapo nimetoka kuonyesha kwamba Biblia yote inaongelea habari za nini? Za ukombozi. Amen. Sasa kwa habari ya kifo cha kimwili ni vizuri pia niongelee hayo kama onyo. Mtu anapokata roho, yule mtu wake wa ndani anafanyaje? Anatoka mzima mzima, na kisha toka ndani ya nyumba lake. Limwili lako ni nini? Ni nyumba ambamo mtu wa ndani anafanyaje? Anakaa. Sasa mtu wa ndani akitoka, kumetokea nini? Kifo. Na mtu wa ndani akitoka, kama alikuwa ameokoka na kwenda mbingu ya tatu peponi. Kama alikuwa na dhambi anakwenda wapi? Kuzimu, ambapo ni motoni. Na limwili wanabaki wanalililia, wanaweka kwenye jeneza, wanakwenda kuzika. Kama Mungu alivyotamka, mavumbini mmetwaliwa, umetolewa, na mavumbini utafanyaje? Utaruka, utarudi. Kwa hiyo anayezikwa ni mtu wa nje. Mtu wa ndani yeye hazikwi. Sasa uelewa kwamba mtu wa ndani akishatoka nje ya nyumba yake ni mtu kamili, kimo kile kile cha mtu wa nje na viungo kama vile vile vya mtu wa ndani. Wewe soma habari za tajiri na nani? Na Lazaro, Luka sura ya 16 kuanzia ya 19 hadi 31. Tajiri aliishi kwa anasa, akiwa amevaa mavazi ya rangi ya zambarau, Maskini Lazaro alikuwa anatamani kulishwa kwa makombo yanayoanguka mezani pa yule tajiri. Sasa ikawa siku ilipofika, tajiri alikufa, akafanyaje? Akazikwa. Alafu na Lazaro naye akafanyaje? Akafa. Maelezo yake ni tofauti. Alipokufa Lazaro alichukuliwa hadi kuzimu. Wakati huo kuzimu ilikuwa ni sehemu ya watu wote waliokuwa nakufa hapa duniani kabla Yesu hajafa msalabani na kufufuka, ambapo kuna sehemu ya chini ya watu wasio haki, sehemu ya juu ya watu wenye haki, katikati kuna shimo refu linalotenganisha. Sasa kule kuzimu, tajiri aliinua macho akamwona nani? Lazaro kifuani mwa Ibrahimu. Akamwomba Ibrahimu amruhusu nani? Lazaro achovye kidole chake majini auburudishe nini? Ulimi wake. Kwa sababu gani? Anateswa katika moto. Ile ombi lilikubaliwa. Aliwaambiwa kuna shimo linalotenganisha ili watu wa kwetu wasije huku na ninyi msije huku. Sasa kakumbuka ameacha ndugu zake wangapi? Watano. Amruhusu basi Lazaro arudi wapi? Duniani. Akawahubiri ndugu zake watano wasije na wao wakafa na dhambi wakaenda kuzimu. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo hata leo wote wanaokufa na dhambi wanakwenda wapi? Kuzimu. Wanaokufa wakiwa wametubu dhambi wameokoka wanakwenda wapi? Peponi. Peponi. Ngoja sasa nieleze. Yesu alipokata roho msalabani, aliposema imekwisha, akakata roho, alikwenda wapi? Kuzimu. Nisikilize. Alikwenda wapi? Kuzimu. Kwa sababu wote walikuwa wanakwenda kuzimu, na yeye alikwenda kuzimu. Lakini yeye alikwenda na mission maalum. Aliwatangazia wote wa kule chini, sehemu ya wasio haki wako motoni wanaungua, na wale kwenye sehemu ya wenye haki aliwatangazia kuwa yule mwokozi wa ulimwengu mle msikia ndio mimi. Kukawa ni shangwe na vigeregere upande wa wenye haki. Kwa upande walioko kuzimu ilikuwa ni kilio na kusaga nini? Meno, na hukumu yao imefanyaje? Imethibitishwa. Halafu Yesu akabiliana na falme na mamlaka, akazishinda, akazinyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Sijui ni Wakolosai sura ya 2 aya 14 na 15, kitu kama hicho. Halafu akahamisha, naomba nisikie. Akafanyaje? Akahamisha. Ni kwa muda wa siku zile tatu alihamisha makao ya wenye haki kutoka kuzimu hadi wapi? Peponi, mbingu ya tatu. Na yeye alihama nao, naomba mnisikilize. Na yeye alifanyaje? Alihama nao kutoka kuzimu hadi wapi? Peponi, mbingu ya tatu. Umenielewa? Kwa hiyo tangu alipohamisha makao ya wenye haki, wote wanaokufa